China na Urusi zilianza mazoezi ya pamoja ya wanamaji katika bahari ya Japan siku ya Jumapili, huku zikijaribu kuimarisha ushirikiano wao wa kusawazisha kile wanachokiona kama utaratibu wa kimataifa unaoongozwa na Marekani. Kando na uhusiano wa kiuchumi na kisiasa, Moscow na Beijing zimeimarisha ushirikiano wao wa kijeshi katika miaka hivi karibuni, na uhusiano wao umeimarika tangu Urusi ilipoivamia Ukraini mnamo Februari mwaka 2022. Mazoezi ya bahari ya pamoja ya mwaka 2025 yalianza kwenye maji karibu na bandari ya Urusi ya Vladivostok na yatadumu kwa siku 3, Wizara ya Ulinzi ya China ilisema katika taarifa yake Jumapili. Pande hizo mbili zitafanya mazoezi ya uokoaji wa nyambizi, zoezi la pamoja la kulinda nyambizi ikiwemo kuimarisha ulinzi wa anga na operesheni ya kuzuia makombora na mapigano ya baharini. Meli 4 za China zikiwemo za kuangamiza makombora ya kuongozwa Shaoxing na Urumqi zinashiriki katika mazoezi hayo pamoja na meli za Urusi, wizara hiyo ilisema. Baada ya mazoezi hayo, nchi hizo mbili zitafanya doria za wanamaji katika maji husika ya Pasifiki. China na Urusi zimefanya mazoezi ya kila mwaka kwa miaka kadhaa sasa, huku mazoezi ya bahari ya pamoja yakianza mnamo mwaka 2012. Mazoezi ya mwaka jana yalifanyika kwenye pwani ya kusini ya China. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.